Mtu ana sehemu tatu, anakuwa na roho, anakuwa na mwili na anakuwa na nafsi. Mufransa wanasema iko na esprit, mtu anakuwa na corps na anakuwa na ame. Mwili, ninapokamatana na mwili sitaachana naye, tuende tupingane na roho. Mnasikia mwanzo wa vita ya mwili na roho. Mwili na nafsi vikajiweka pamoja, vilipojiweka pamoja vikapigana na roho. Wanashindana, wanapigana. Kwa nini ile vita ya kati ya roho na mwili? Kwa nini wanapigana? Na mwisho ya ile vita nitakuwa gani? Wagalatia sura 5 mstari wa 16 mpaka 18. Basi ninasema kwendeni kwa roho, wala hamutatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho, na roho anashindana na mwili. Kwa maana hizi zinapigana hata hamuwezi kufanya maneno yale mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hamuko chini ya sheria. Amena. Nataka tuongee neno inayosema vita kati ya roho na mwili. Vita kati ya roho na mwili. Vita kati ya roho na mwili. Nataka katika mafundisho haya kila mtu aelewe kwa nini, ama kila mtu ataelewa kwa nini unatenda yale yenye huku unayatenda. Kuna watu wenye wako mkutano wanatenda matendo mabaya, kuna wengine wanatenda matendo mazuri. Leo utaelewa kwenye matendo unatendaka inatokea. Utaelewa kwa nini uko vile, kwa nini uko na tabia ya vile, kwa nini. Ninataka uelewe vita kati ya roho na mwili. Katika hii mafundisho ya vita kati ya roho na mwili, nataka nieleze kwanza, mtu ana sehemu tatu. Anakuwa na roho, anakuwa na mwili na anakuwa na nafsi. Mufransa wanasema iko na esprit, mtu anakuwa na corps na anakuwa na ame. Sasa vile vyote vitatu vilitokeaka wapi? Roho ilitokea wapi? Mwili ilitokea wapi? Na nafsi au ame ilitokea wapi? Na kwa nini sasa wanashindana, wanapigana? Kwa nini ile vita ya kati ya roho na mwili? Kwa nini wanapigana? Na mwisho ya ile vita nitakuwa gani? Amen, amen. Mwisho ya ile vita, mwisho ya ile vita itakuwa gani? Wakati Mungu aliumba mtu, Mungu aliumba mtu katika udongo. Wakati Mungu anaumba mtu katika udongo, Mungu alimaliza kuumba mtu mu udongo, mtu akabaki ni mwili, kimwili chenye hakina mtu, hakina kitu chochote, kikawa.
Lala pale. Njoo mtu mwenyewe aliumbiwa. Amen, amen. Nikisema mtu Mungu anamuumba mudongo, mwanadamu ametokea kwenye udongo. Mtu hangeweza hata kujivuna sababu mtu ametoka kwenye udongo. Hii udongo yenyewe tunaendeka tuko tunakanyanga, njoo yenyewe sote tumeumbwa ndani. Hakuna mwenye angeweza kujivuna kwa mwenzake. Amen. Haungejivuna kwa mwenzako sababu umeumbwa katika udongo. Sasa wakati Mungu ameumba mtu, anameumba kwenye udongo, Mungu alikuja akapuliza pumzi, na hiyo pumzi yenye Mungu alipuliza ndani ya mtu haiko hewa, haiko upepo, lakini ni pumzi ya roho. Nimesema kwamba mtu alikuwa ni mwili, ni udongo wametengeneza, inakuwa tu kimwili kwenye kinalala pale. Sasa wakati Mungu ameweka ndani pumzi, ile pumzi ya roho ilipoingia, kukaingia na nafsi ama ame. Njoo sasa ile nafsi, kuwasema lugha zingine wanasema ubugingo. Ile nafsi mtu akakuwa sasa na zile sehemu tatu, ile mwili yenye alikuwa nayo wametia roho, na ile roho ikaingia na nafsi. Amen, amen. Mtu akakuwa na zile sehemu tatu. Wakati mtu amekuwa na zile sehemu tatu, mwanadamu yani mwili na nafsi vikapendana, vikajimarie, vikajiunga pamoja. Vilipojiunga pamoja vikasema na, yani nafsi ilisema mimi ndakamatana na mwili, ninapokamatana na mwili sitaachana naye, tuende tupingane na roho. Mnasikia mwanzo wa vita ya mwili na roho. Mwili na nafsi vikajiweka pamoja, vilipojiweka pamoja vikapigana na roho, vikasema tangu leo wewe roho tumekuwa adui wako, tutawindana. Ni kusema ndio maana ndani ya maisha ya mtu, mtu anakuwaka roho yenye iko ndani ya mtu inakuwaka ikinashindana na mwili. Nikisema mwili nitakuwa nimesema uhusiano wa nafsi na mwili. Ndio sasa Biblia inapendeka kutumikisha neno mwili mwili, lakini kama inasema mwili ni mwili na nafsi ama na ame. Njoo vita. Amen, amen. Njoo vita. Sasa ile vita njoo yenye mimi nataka tuelewe, vita ya mwili na roho. Jameni, mtu iko mumagumu. Kama niko mtu iko mumagumu ni sababu roho vyenye napenda mwili haipende, na vyenye mwili inapenda roho haipende. Kwa hiyo vita inaendelea. Kwako kuko vita, kwangu kuko vita, mtu yoyote iko muvita. Hakuna mwenye haiko muvita. Tajiri iko muvita, maskini iko muvita, pasteri iko muvita, mwenye hajakuwa pasteri Mkristo iko muvita. Wale wote wenye wako na ngazi za juu, kila mtu yote anakuwaka katika vita ya roho na mwili. Sasa nataka niingie vizuri mu mafundisho, ndio kila mtu aelewe sasa vita yenye napigana nayo ni gani Na mwisho wake ni gani, na utaishinda namna gani? Vita ya mwili na roho ndani ya mtu. Ukisoma katika Waroma 7:18, nitajaribu kuwa nasoma kusudi tuelewe zaidi. Waroma 7:18 inasema hivi kuhusu ile vita: basi kwa maana ninayajua ya kwamba ndani yangu, maana ndani ya mwili wangu halikae neno njema. Ndani ya mwili hamuna neno njema, hamuna kitu kizuri. Wakristo mnasikia? Ndani ya mwili yako hamuna kitu kizuri. Mwanadamu, mwili yako haina kitu cha mzuri. Mwili ya mtu haiwezi kufanya kitu cha mzuri. Ukiendelea chini, wanasema hivi: kwa sababu kutaka ni kwangu, lakini kufanya lililo njema siwezi. Yaani Paulo alikuwa na develope hii teoloji ya mwili na roho, kisha akasema mimi ndani mwangu, ndani ya mwanadamu mwili wake hamuna kitu kizuri. Na akasema mimi ninatamani, yani roho anatamani atende mema, anatamani asichukize, anatamani afurahishe Mungu, lakini mwili inakataa. Amen, amen. Mwili inakataa. Uko hapa unatamani tumikie Mungu, roho yako inakwambia tumikia Mungu, lakini mwili inasema hapana. Na mwili inakushinda, unashituka, ulikuwa mtumishi wa Mungu unaviacha. Sababu gani? Ya mwili. Wakati sasa ungeweza kutumikia Mungu na unakataa kutumikia Mungu na vishindwa, umevishindwa sababu ya mwili, sababu mwili haipende ufurahishe Mungu. Amen, amen. Njo sasa Paulo akasema mimi tamaa yangu, matako yangu, ninapenda nimtumikie Mungu, ninapenda nimfurahishe, lakini mwili yangu inakataa. Amen. Mwili inakataa. Njo Paulo anasema basi kumbe haiko mimi, haiko mimi sasa. Sababu kama anasema haiko mimi, anatafuta kusema haiko ule roho. Amen. Haiko roho, lakini ni kile kinachokuwa ndani mwangu. Na ni kitu gani? Ni ile nafsi na mwili. Kumbe ni mwili, mwili. Amen, amen.
Amen.
Mwili inaleta dega. Mwili inaachanisha watu walikuwa hawapende, lakini sababu ya mwili wanaachana. Watu naona wanachambana, wanapigana, lakini baba walikuwa hawapendi, lakini ni mwili. Unaona mwenye alikuwa rafiki yako anageuka adui yako, kumbe ni nini? Ni mwili. Lakini roho inakwambia, lakini ule mtu huku unamuingia nini? Unamkatalia nini? Suishi naye, sutembee naye, sujikamate. Ule ni roho. Lakini mwili nakwambia acha. Mwili nakwambia achana naye, hautakufa kitu. Mwili nakwambia muime. Mwili nakwambia.